Kipchoge ni bingwa wa mbio hizi na atakuwa na upinzani mkali kutoka kwa Wilson Kipsang aliyekuwa bingwa wa mwaka 2013. Kipchoge atashiriki mbio hizi akionekana mwenye kushinda kufuatia kile kinachoeleweka kuwa hajawahi poteza marathon tangu mwaka 2013, huku muda bora aliyoweka ni wa saa 2 na sekunde 25.
I think I'm a record holder in quotes, although IAAF did not recognize me running 2 hours flat. But all in all, I hope one day when I will be running a world record recognized by IAAF, it will really remain in this world and it will show the next generation that I own a world record recognized by IAAF.
Swali ya iwapo atavunja rekodi kwa mara ya pili italingana na hali ya anga, ikijulikana kuwa mwaka jana waliposhiriki marathon ya London kulikuwa na mvua.
The weather, if it's too hot, then all of us, we are running on the same condition. So I'm not worried about the weather, but I promise that you will really see a beautiful race on Sunday.
Katika upande wa wanawake, bingwa wa mwaka jana Gladys Cherono atakuwa na upinzani mkali kutoka kwa raia wa Ethiopia Tirunesh Dibaba. Hata hivyo, kulingana na Cherono, kujumuishwa kwake katika mbio hizi ni kuhakikisha kuwa ameonyesha bidii yake kando na kushindia Kenya nishani ya dhahabu. Kwa sasa Dibaba ana rekodi ya saa 2 na dakika 17 huku Cherono akiwa na muda wa saa 2 na dakika 19.
Always when you are running a race, there is a target time that you run after every kilometer, and you must maintain that time until you finish. So that sometimes when you go at a higher pace, you might get tired before you finish the race.
Nikiripotia MBC ya michezo, naitwa Cheruiyot Hillary.
If I pull up the thing that ride and I see your older sister, I might tell her say what. And I might just pull up with mine and you see the age difference, so you tell us it's what. Mona Lisa, yeah. It's really, really nice.